Kwingineko, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Tana River Hussein Dado ameunga mkono usemi wa Rais William Ruto ulioishtumu ufisadi katika idara ya mahakama. Dado amesema kuheshimu mahakama pia ni kuruhusu kukashifiwa vitendo vibaya vikiwemo ufisadi, akisisitiza kuwa asasi zote za serikali ni sharti zipigwe msasa ili kuondoa wafisadi na wasiotekeleza kazi kulingana na maadili. Aliyesema hayo katika hafla ya ugavi wa chakula cha msaada katika maeneo ya Mandingo, kaunti ya Tana River, na kuendelea kuyalaumu makundi ya kutetea haki za kibinadamu nchini kwa kuhujumu utawala wa Rais William Ruto kwa kutumia mahakama kusimamisha miradi muhimu ambayo inayolenga kuinua uchumi wa taifa.
Hata judiciary hapa hakuna malaika peke yako huko, kuna hata mashetani huko pia. So in every society there is an abnormality. Katika executive kuna abnormalities, katika judiciary kuna abnormalities, hata katika parliament kuna abnormalities. So every part of the society they have their weaker part. Tusijibishane hapa ati rais amesema hii law society tuta demonstrate, we will also demonstrate against you. Nyinyi mnakula pesa ya wananchi tu, hamsemi ni ngapi mnaweka ya kuiba ya watu. Haya ndiyo mambo yalitufanya tuje, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza inajali maslahi ya watu. Wananchi tuombeane ukweli. Unga mwaka jana ilikuwa pesa ngapi wakati kama huu? Zaidi ya 240, sio? Imeenda mpaka ngapi? 250. Leo imeteremka mpaka 160. Kwa supermarket ingine mimi nanuaga chakula, nimeona Pembe Flour Mills wanauza 149. Hii gharama ya maisha imeanza kupungua ama haijaanza? Sasa hii kelele, kitu ya kwanza si ni tumbo. Mwananchi, chakula ya mwananchi ikiteremka. Ruto alituambia yeye hawezi kuwa anaweka uongo ati oh, uchumi uonekane mzuri. Hapana, asema wananchi wajue ukweli uko wapi. Aliweka fertilizer, chakula ikawa mingi sana, kama si mvua ya juzi chakula ilikuwa mingi na watu wanalima. Hiyo imefanya bei ya chakula kufanya nini? Kushuka. One way of reducing the cost of living kwanza ni chakula, basic ni chakula. Chakula imeteremka bei.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, kaunti ya Kitui imetangaza